Kutoka ndani ya bara la Afrika kuliko na utajiri mkubwa wa rasilimali, ninaambaa hadi mashariki mwa bara hili. Hapa kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ninakwenda hadi iliko bandari ya Salama jijini Dar es Salaam. Hii ni nchi yangu Tanzania. Tunaiangalia passport mpya, pasipoti ya utumishi, pasipoti ya kidiplomasia, pasipoti ya kawaida ya watu wa kawaida. Juu kabisa ya pasipoti hii kuna nembo ya Tanzania. Nembo ya Tanzania ni ngao ya askari inayoshikwa na watu wawili. Ngao hii ina sehemu nne. Juu ya sehemu ya dhahabu, chini yake bendera ya taifa, halafu sehemu nyekundu na chini kabisa sehemu ya bluu na nyeupe. Robo ya juu inaonyesha mwenge wa uhuru juu ya rangi ya dhahabu inayokumbusha juu ya utajiri wa madini ya taifa. Robo ya pili ni bendera ya Tanzania. Rangi nyekundu inamaanisha ardhi nyekundu ya Afrika na kilimo kama msingi wa maisha ya watu. Milia ya bluu na nyeupe katika robo ya nne inamaanisha mawimbi ya bahari na maziwa kwenye mipaka ya nchi pamoja na bahari inayozunguka Zanzibar kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Juu ya sehemu hizi kuna mkuki na majembe mawili yanayokumbusha juu ya utetezi wa uhuru na umuhimu wa kazi katika ujenzi wa taifa. Ngao yote imeviringishwa na mapembe ya ndovu yanayomaanisha utajiri wa wanyamapori na hifadhi za taifa. Ngao inalala juu ya mlima Kilimanjaro ambayo ni mlima mkubwa wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Watu wawili wanaoshika ni mwanamume na mwanamke kama dalili ya ushirikiano wa jinsia zote mbili taifani. Wanasimama juu ya mpamba na mkarafuu ambayo yote inazaa mazao muhimu ya kibiashara ya Tanzania bara kwa pamba na Zanzibar kwa karafuu. Kanda ya njano ya maandishi chini ya ngao huonyesha wito la taifa, yani uhuru na umoja. Hii ndiyo pasipoti mpya inayotolewa na Mamlaka ya Uhamiaji nchini Tanzania. Ukurasa wa tatu unaainisha Tanzania kubebwa na wanyama wenye sifa kubwa ulimwenguni na kuwa nguzo ya kuonyesha ubora na thamani ya wanyamapori wetu tulionao katika hifadhi zetu zote hapa Tanzania. Hapa kuna picha ya twiga ikitambulisha kwamba alama ni kitu muhimu kwenye jambo lolote, hasa kwa upande wa mafanikio na ustawi wa kitu. Hii hujumuisha hata rangi wanyama kama anavyoonekana twiga hapa na alama nyingine. Twiga ni mnyama wa kuvutia mno. Ninaambaa hadi mbuga za wanyama nchini Tanzania nikipita Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire, Ruaha, Mikumi na kwingineko kote anapatikana twiga ambayo ni nembo thabiti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaambaa katika pasipoti hii hadi ukurasa wa 5. Katika ukurasa wa 5 kuna picha ikimwonyesha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akichanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar kuashiria muungano wa nchi hizo mbili na yeye kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sherehe za kuchanganya udongo wa pande mbili uliowekwa kwenye vibuyu viwili tofauti zilifanyika Aprili 26 mnamo mwaka 1964 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ninaperuzi hadi ukurasa wa 7. Hapa ninakuta mfalme wa mwitu. Huyu si mwingine, ni mchoro unaoonyesha simba wa mwituni. Ikiaminika simba ni miongoni mwa wale paka wakubwa wanne wa genus ya Panthera na mmoja wa familia ya Felidae, kwa kuwa baadhi ya simba dume wanazidi kilo 250 kwa uzito, wanakuwa ndio paka wa pili kwa ukubwa ukiacha wale tiger.
Ninavinjari na nikifungua ukurasa wa 9 wa pasipoti hii ya Afrika Mashariki kutoka nchini Tanzania. Hapa ninakutana na picha ya ndovu, tembo, akijulikana kama aina ya wanyama wenye umbo kubwa kupita wanyama wote ardhini. Watoto wake wakizaliwa hufikia kilo 100 na ndovu mzima huwa ana uzito wa zaidi ya tani 2 hadi 5. Na kwenda ukurasa wa 11. Hapa ninakutana na chui anayejulikana kama Panthera pardus lenaus. Chui ni mnyama mwindaji anayewinda kimya kimya sana, na ingawa ni mdogo kuliko wanyama wengine wote wa jenasi hii ya Panthera, chui bado ana uwezo wa kuwinda mnyama mkubwa kwa sababu ya fuvu lake kubwa lenye taya lenye nguvu. Ukilinganisha na paka, mwili wake ni mrefu zaidi na miguu yake ni mirefu. Urefu wa kichwa na mwili wake ni kati ya sentimita 125 na 165, na mkia wake unakaribia sentimita 60 mpaka 110. Urefu wa mabega ni sentimita 45 mpaka 80. Chui dume ni wakubwa kwa asilimia 30 zaidi ukilinganisha na chui jike, na kufikia uzito wa kilo 37 hadi 91, huku jike wakiwa na kilo 28 mpaka 60. Na mara nyingi chui huchanganywa na paka wengine wenye madoa kama duma na jagwa. Ninaufungua ukurasa wa 13. Hapa ninamkuta faru. Anafahamika zaidi kwa umbo lake kubwa na ni miongoni mwa wanyama wala nyasi wakubwa ambao wamebaki katika uso wa dunia hii leo, huku kila spishi ya faru ikikaribia kuwa na uzito wa tani 1 na ngozi ngumu yenye unene wa sentimita 1.5 hadi sentimita 5. Faru anaaminika kuwa na ubongo mdogo takribani gramu 400 hadi 600 hivi, ukiwa tofauti na umbo lake. Anabeba pembe kubwa na hula sana majani. Faru ana uwezo mkubwa wa kusikia na kunusa. Tatizo la kutokuona vizuri. Faru weusi huishi kwa miaka 60. Faru huthaminiwa sana kutokana na pembe zao. Pembe hizo zimetengenezwa kwa keratini, protini sawa na ile inayopatikana kwenye nywele na kucha. Faru wa Tanzania wana pembe mbili, tofauti kabisa na faru wanaopatikana katika eneo jingine bara Hindi. Wao huwa na pembe moja tu. Faru wa Tanzania hukosa meno ya mbele na hutegemea zaidi magego katika kusaga chakula. Ukurasa wa 13 wa pasipoti mpya ya Tanzania unadhihirisha ubora wa taifa letu na rasilimali zetu na mbuga zetu na wanyama wetu. Kutokana na umuhimu wa wanyama hawa katika taifa letu, sisi kama taifa tuliamua kuwatunza faru kwa uangalizi mkubwa na kuweka juhudi kubwa kulinda jamii hii ambayo inakwenda kutoweka. Ninavinjari kuiangalia kwa vyema ubora wa pasipoti mpya ya Tanzania ambayo imejumuisha Afrika Mashariki. Katika ukurasa wa 15 ninakutana na picha ya nyati. Ikiaminika kabisa nyati anatajwa kuwa na akili nyingi na hatari sana akiwa mbugani kutokana na tabia yake isiyotabirika au kuzoeleka katika maisha yake ya kila siku akiwa porini. Ikumbukwe nyati ni mmoja kati ya wanyama ambao ni nadra sana kufugwa na binadamu kutokana na asili yake ya kuzoeleka kwa sababu ya jeuri. Nyati anatajwa kuwa ni mnyama ambaye hutoa machozi akikasirika ama kujeruhiwa na adui yoyote yule, na ni mnyama anayeongoza kuua watu wengi barani Afrika na maadui zake wengine wakiwemo simba. Ukurasa wa 19 unanakshiwa na pundamilia. Ni wanyama wa familia ya Equidae wanaofahamika sana kwa rangi yao ya pekee na michirizi mieupe na mieusi. Michirizi yao huwa na mpangilio tofauti kabisa kwa kila pundamilia mmoja. Ni wanyama wenye kuchangamana sana na huonekana mara nyingi kwenye makundi madogo na hata makubwa. Mbali na michirizi yao, pundamilia wana nywele shingoni. Kuna Spishi tatu za pundamilia ulimwenguni. Hawa ni pundamilia nyika, pundamilia wa Grevy na pundamilia wa milima. Wataalamu wa mambo wanasema pundamilia walikuwa ni wa ukoo wa pili kutoka kwa farasi wa mwanzo baada ya punda kama takriban miaka milioni 4 iliyopita. Huaminika kuwa ndio aina ya pundamilia ya kale zaidi na ya kwanza kutokea. Inaaminika kuwa walikuwa na michirizi na hivyo pundamilia wamedumu na mistari hiyo mpaka sasa kutokana na kuchangamana kwao hasa katika sehemu ya tropiki ikiwemo Tanzania. Pundamilia wamekuwa ni kivutio kikubwa katika mbuga zetu na sasa wamethaminiwa kuchorwa katika pasipoti mpya ya Afrika Mashariki kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakionekana akiwa amechorwa vizuri kwenye ukurasa wa 19. Ninavinjari katika pasipoti hii nikiangalia ubora wa picha zilizochorwa zikiweka nakshi kubwa na alama za kujificha katika pasipoti hii. Ufahari wa pasipoti ya Tanzania unabebwa na nakshi yenye mchoro wa jumba hili Beti la Ajabu. Na kwa mujibu wa taarifa za idara ya utamaduni wa Zanzibar, jumba hili huonekana la ajabu kutokana na ujenzi wake. Pia ni la kwanza kutumia maji ya bomba likiwa na nguzo zaidi ya 40 zilizojengwa kwa ustadi mkubwa. Inaaminika wajenzi wa jumba hilo walitumia mchanganyiko wa utaalamu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Asia, Ulaya na ingawa ilisimamiwa na utawala wa Sultan kutoka jamii ya Waarabu. Jengo la kwanza kutumia umeme katika Afrika Mashariki. Ukurasa huu wa 26 na 27 wa pasipoti mpya unanakishiwa na jumba hili likipata umaarufu mkubwa kwa kuwa lilikuwa jengo la kwanza Afrika Mashariki kutumia umeme. Wakati huo watu walikuwa wakitumia kandili ama vibatari na mishumaa kwa ajili ya kupata mwanga nyakati za usiku. Miaka 1800 wapo ambao walikoka moto mkubwa ili kupata mwanga wa kukamilisha shughuli zao kabla ya kulala. Jumba hili lilikuwa linawaka taa ambazo zilibandikwa ukutani na nyingine zilining'inia kutoka uzi mrefu uliotundikwa kwenye dari. Kwa kuwa mwanga wa taa hizo ulionekana kwa mbali, ukasababisha watu wengi kupigwa na butwaa na kushangaa mno. Beti la Ajabu katika ukurasa wa 26 na 27 wa pasipoti mpya ya Afrika Mashariki inayotoka Tanzania inaonyesha ufahari kuwepo kwa jumba lenye taa za ajabu zilizosambaa wakati huo katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, na hivyo watu kutoka Uganda, Kenya na Tanzania bara, hasa wavuvi, walisafiri hadi Zanzibar kushuhudia maajabu ya jumba hilo, Beti la Ajabu. Jumba hili linaweka historia pana likiwa ni jumba lenye ghorofa lililojengwa kwanza kuwa na lifti katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tofauti na majengo mengine ambayo ilikuwa ni lazima kupanda ngazi ili ufike ghorofani, wageni walifika kwenye jengo hilo hawakupanda ngazi bali walitumia lifti iliyokuwepo kwenye jengo hilo. Ikumbukwe tu kwamba lifti ni mashine maalumu iliyokaa katika chumba kidogo ambacho watu hubonyeza kitufe na kisha mashine hiyo huwapandisha hadi ghorofa ya juu na kuwashusha tena ghorofa ya chini pasipo na kutumia ngazi. Historia inabainisha habari za kuwepo kwa lifti katika jengo hili la Beti la Ajabu zilizua gumzo na maswali mengi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wavuvi na wasafiri waliosafiri Zanzibar walikwenda kwenye jumba hilo la jengo kwenye jumba hilo kwa lengo la kuingia ndani ili waweze kushuhudia maajabu yaliyosifika. Nakshi ya mchoro huu katika ukurasa wa 26 na 27 wa pasipoti mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaibeba historia ya jumba la Beti la Ajabu likiwa na umaarufu zaidi baada ya kuwekewa mfumo wa maji safi na salama na pia mfumo wa maji taka. Kulikuwa na mfumo huo uliosababisha baadhi ya watu kujawa na maswali mengi juu ya uwepo wa maji safi katika jumba hilo lililopo kwenye kisiwa kilichozungukwa na bahari yenye maji ya chumvi. Hata hivyo, wataalamu waliofika katika jengo hilo walishangazwa na ubora na uzuri wa jengo hilo.
lililojengwa kwa mtindo wa kipekee. Na kwa mujibu wa historia ya Zanzibar, ubunifu wa jumba hilo ulifanywa na askari wa meli toka Scotland na lilijengwa na Sultani Barghash bin Said katika mwaka 1883. Pasipoti hii inajenga historia pana yenye kuweka takshish ya mambo tunayojivunia sana katika bara letu. Katika ukurasa wa 45, ukurasa huu kuna miti miwili. Mti mmoja ni mnazi na mti wa pili ni mkarafuu. Tukiuangalia mnazi kwa jina la kitaalamu unajulikana kwa jina la Cocos nucifera, ambao huchukua miaka kadhaa kufikia umri wa kutoa mazao, ambao hufikia urefu wa baina ya mita 30 hadi 50 hivi, na mazao yake hutengenezwa vitu mbalimbali kuanzia mafuta ya kupikia, sabuni, ulevi, siki, kamba, mafuta ya urembo, mafuta ya nywele, nishati, kutengenezea mshumaa na majarini ya kukalia na kupikia na matumizi kadhaa yasiyopungua 100. Ukurasa wa 47 kuna picha ya Mwenge wa Uhuru kukiwa na maandishi yaliyoandikwa na baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Ninayanukuu: sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, na ulete upendo mahali penye chuki na heshima palipojaa dharau. Ikumbuke tu kwamba mwenge unaashiria nuru na mwanga, na uliwashwa kwa mara ya kwanza juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro mwaka 1961. Mwenge huu unamulika nchini na nje ya mipaka ili kuleta matumaini pale ambapo kuna kukata tamaa, upendo pale kwenye chuki na heshima pale kwenye kudharau, anasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wa uhuru na akamkabidhi Luteni Alexander Ngwebe Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake wakaupeleka mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro. Mwalimu kwa wakati akitoa hotuba ya siku ya uhuru aliwatangazia Watanganyika, Afrika na dunia nzima kwa ujumla akisema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, na ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau. Safari ya kutoka ndani ya Tanzania kwenda pande zote za dunia tumefanikisha kielektroniki, na sasa Afrika Mashariki inaungana na dunia nzima. Tanzania tunasafiri duniani kwa passport ya kisasa. Pasipoti ni haki yako, pasipoti ni wajibu wako. Sisi ni Tanzania mpya.